Nikukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa ya Tabibu Lois. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, naamini universe, naamini Mungu yupo, Mungu anakaa ndani yetu, Mungu anakaa ndani yako. Amini katika dini yako yoyote, uwe ni Muislamu, uwe ni Mkristo, uwe ni Muhindi, uwe ni mpagani, kikubwa amini sheria ya nguvu za asili, yani nguvu za ulimwengu. Leo nitafundisha jinsi mkojo wako unavyoweza kukutajirisha, mkojo wako unavyoweza kuondoa laana ulizotamkiwa, mkojo wako unavyoweza kukuletea, kukurudisha watu waliokusahau. Sasa utatumiaje mkojo wako ili uweze kufanikiwa? Wakati mwingine, mpendwa mtazamaji, nikupe ushuhuda mmoja. Mimi binafsi nakumbuka miaka kama 15 iliyopita, kumbuka nimeanza hivi vitu siku nyingi, niliugua sana malaria. Nilipata malaria fulani kali sana ambayo sikuwa hata na shilingi 100 ya kununua dawa. Wakati wazazi wangu walikuwa wameshafariki, tunaishi tu, yani tunaishi kama mitaani, kama mapunda tu. Unaona? Sasa nikafundishwa na mama mmoja, nikamwambia mama naumwa sana. Yule mama alinikuta nimelala tu chini ya mti. Akaniambia umekuwaje Lois? Nikamwambia naumwa sana. Na yule mama pia hali yake ya maisha ilikuwa ni ngumu. Nikamwambia naumwa sana na sina hata hela ya dawa kwenda kununua dawa pharmacy. Akaniambia huwa naamka asubuhi ile mkojo wako wa kwanza glasi moja kunywa kila siku kwa muda wa siku 7. Mpendwa mtazamaji, nilivyokunywa ule mkojo wangu, nilikuwa naamka asubuhi alfajiri na kojoa na kunywa, kwa sababu ni mkojo umetoka ndani ya mwili wangu. Na kunywa glasi nzima ya mkojo kwa muda wa siku 7 kila siku, na nilipona malaria sugu iliyokuwa ikinisumbua. Na zaidi ya miaka 20 sasa hivi sijawahi kuugua malaria. Eti labda tu niugue mafua, si magonjwa madogo madogo, ama wakati mwingine naweza nikapima nikakuta na malaria, lakini inakuwa kwenye damu, lakini hainisumbui. Kikubwa ni kwamba niliamini nguvu ya mkojo unaotoka ndani ya mwili wangu. Na juzi pia kuna binti moja Dar es Salaam kanitumia 50,000. Amenitumia kwa sababu gani? Alitumia tiba ya mkojo. Baada ya kutumia tiba ya mkojo, mwanaume wake tajiri aliyekuwa amemwacha akarudi. Nitakufundisha, nitakuelekeza alifanyaje. Alichukua picha ya yule mwanaume, akanuia, akaandika, ewe fulani. Mwanaume alikuwa ameshamwacha na ni mwanaume tajiri mwenye pesa. Ewe fulani, nataka kuanzia leo unipende, unikumbuke tena. Akaandika nyuma ya picha, halafu akaroweka kwenye mkojo wake wa alfajiri. Yeye hakunywa, aliroweka. Baada ya kuwa ameroweka, yule mwanaume baada ya siku 7 alimtafuta na amemtumia tiketi ya ndege aende kule aliko. Yule dada kwa shukrani na furaha alimtumia shilingi 50,000. Na kama atafanikiwa kuja Mwanza, basi nitamleta kwako awe kama shuhuda. Sasa hiyo ndio nguvu ya mkojo. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kutumia mkojo wako kwa ajili ya kuondoa laana. Wakati mwingine unaweza kalaaniwa bila kujua, watu wakakusema vibaya, watu wakachota nyayo zako, watu wakatumia picha yako, watu wengine wana maneno makali kama visu, wakaongea, wakakusema maneno mabaya na wakajikuta zile laana kweli zinakukuta. Ama wakati mwingine mzazi alikulaani pengine bila kupenda, au alikuwa amelewa, akakusemea maneno mabaya. Pia wazazi nao ni binadamu, nao huwa wanakosea. Sasa unawezaje kuondoa laana ambazo zinasababisha biashara zako ziharibike, usiolewe, usioe? Unajua maneno ya watu yanaleta mikosi mingi sana katika mwili. Utachukua mkojo wako alfajiri saa 11 alfajiri, saa 10, saa 11. Halafu utachukua na majivu kijiko kimoja, kijiko kidogo cha chai. Utachukua na vitunguu saumu punje 3. Kitunguu saumu kina nguvu sana ya kiroho kwa ajili ya kuharibu uchawi wowote. Punje 3 unamenya, unatwanga. Utachanganya kwenye huo mkojo wako wa alfajiri. Halafu utachukua tena na maji ya asili. Mara nyingi nafundisha sana maji ya asili. Maji ya asili ni maji ya mvua au maji ya kisima, spring water, au maji ya mvua. Maji ya kisima, maji ya mvua. Usichukue maji ya baharini. Ukishachanganya na majivu, pamoja na kitunguu saumu, usitumie maji yenye chumvi. Kwa hiyo utaweka na maji kiasi kwenye mkojo wako, halafu Weka pembeni ule mkojo, unuie, uombe kwa muda kama dakika 10. Mwenyezi Mungu, kama kuna mtu yote alinilaani au biashara zangu zinaharibika, Mungu, bila mimi kujua, biashara zangu zinavurugika, maisha yangu yanaharibika, maisha ya watoto wangu yanaharibika. Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya mkojo wangu, maji ya kisima changu mwenyewe kutoka katika mwili wangu, ninaomba laana hizi leo ndio iwe mwisho. Halafu nenda kaoge maji ya kawaida. Ukishamaliza kuoga maji ya kawaida, ukishamaliza kuoga, umeshajisugua na sabuni kila kitu, jifute na taulo, halafu chukua mkojo wako, jimwagie mwili mzima kuanzia kichwani. Huku naongea, naondoa mikosi yote na laana yote na kila aina ya vitu vibaya ambavyo vinaniharibia maisha yangu. Utafanya hivyo hilo zoezi kila siku kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 unipe ushuhuda. Utashangaa watu walikuwa wamekusahau wanaanza kukumbuka. Watu wataanza kukupa labda michongo ya biashara na fedha. Ndugu ya mume aliyekuwa amekusahau au mke ataanza kukumbuka. Na baada ya siku 7 utakuwa unaogea mara moja kila mwezi. Mkojo wako una uwezo mkubwa wa kufungua milango yako ya baraka, kufungua watu walikuwa wamekusahau wakukumbuke, kuondoa laana zozote ulizotamkiwa katika mwili wako, kila aina ya baraka na mikosi. Mkojo wako una uwezo wa kumrudisha mke wako, mume wako, mchumba wako aliyekusahau. Mkojo wako una uwezo wa kurudisha utajiri wako wote. Wakati mwingine mtu unaweza kuwa una fedha, una ukwasi, unawazidi watu, watu wakaona wivu. Mtu akaiba hata nguo yako, hata nywele yako, chochote. Kumbuka unapokuwa tajiri, watu wabaya wote wanakufuata. Kila mtu anautaka ule utajiri, kila mtu anataka zile mali zako. Huwezi kukuta mtu maskini au ambaye hana kitu watu wanamfuata. Hakuna atakayemfuata mtu maskini. Hata akilala mlango wazi, hakuna atakayekuja hata kuiba, hata ndani. Lakini ukishakuwa tajiri, ukishakuwa na mali, watu wote wabaya watakufuata. Wachawi, wanaotaka nyota yako, wanaotaka kukuibia, wezi, majambazi. Na video ya nyuma nilifundisha jinsi ya kuzuia vitu vibaya vya hatari visikufuate. Sasa na hii inasaidia pia kutumia mkojo kuzuia mtu hata kama ameiba nyota yako, ameiba nguo yako, ameiba kucha zako, pengine umelala na mwanamke au mwanaume akafanya madawa ili umpende yeye tu. Kumbuka mtu akifanyia limbwata au madawa, usipokuwa na wewe mwenyewe kuogaoga nini na nini, kwa sababu malimbwata yanapishana. Kuna mengine ni mabaya, akishakuloga tu tayari kila kitu kinafilisika. Sasa tumia mkojo wako kwa ajili ya kurudisha nyota yako, kurudisha utajiri wako, kufanya watu wakukumbuke, kurudisha kumbukumbu ya watu waliokusahau. Utatumia kwa muda wa siku 7. Nimekumbuka nimekwambia ni mkojo, vitunguu saumu punje 3 na majivu. Kijiko kimoja cha chai unachanganya, oga maji ya kawaida, alafu baada ya hapo jimwagie ule mkojo mwili wote. Ukiona mkojo una harufu kali, changanya kidogo na maji ya asili, maji ya mvua au maji ya kisima, hasa ya chemchemi, na yasiwe na dawa, ni dawa za kutibu maji. Basi hiyo ndiyo nguvu ya kutumia mkojo wako mwenyewe kukuletea utajiri, kurudisha familia yako, kurudisha mke wako, kurudisha mchumba wako. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, universe. Naamini Mungu yupo na hatuna mitetemo ndani yetu ya kufanya vitu vitokee, mambo yatokee. Nikukumbusha tu kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, ninatibu uvimbe wa kizazi na matatizo yote ya kizazi kwa wanaume na wanawake. Wanaume mara nyingi wanasumbuliwa na mshipa wa ngiri ama PID ama UTI, na wanawake ni mauvimbe ya kizazi, chango, magonjwa sugu mbalimbali. Tunatibu uvimbe wa tezi dume kwa muda wa mwezi mmoja. Hii ni tezi ya prostate kwa wanaume wazee, inavimba, inafunga mkojo. Na tunatibu tonsils. Tonsils ni matezi ya kooni, yanavimba mwisho wa ulimi panavimba. Wengi wananipigia simu, unakuta ameambiwa labda alifanyiwa operation, amerudi, amefanya hivi. Ukiwa na matezi ya kooni nenda hospitali iliyo karibu na wewe, lakini kama ikitokea imeshindikana, njoo nitakutibu tonsils, tezi za kooni kwa muda wa wiki 2, unapona. Ninazo dawa za kushusha pressure, shinikizo la juu la damu, tunaishusha ndani ya mwezi mmoja, inakaa kawaida na utaanza kuona matokeo siku hiyo hiyo unapoanza dozi. Na hatutakuzuia kutumia dawa zako unazotumia zingine, hasa hasa dawa za kemikali. Na endapo daktari wako atakuruhusu sasa, acha sasa sana, utatumia dozi mwezi mmoja, inashuka. Lakini kama pressure imeshaleta madhara, umepigwa stroke, umeparalyze upande mmoja, moyo umepanuka, basi utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa za kushusha sukari, ugonjwa wa kisukari, sukari ikiwa juu sana, dalili zake kubwa ni kukojoa sana na kunywa maji sana nyakati za usiku, kuishiwa nguvu. Nimeshuhudia pia watu wakipoteza macho na viungo kwa ajili ya ugonjwa wa kisukari. Kwa sukari inapokuwa iko juu sana, tunaishusha.
Na tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, mafua sugu, kikohozi sugu, pumu, athma. Mafua unatumia dozi kwa wiki moja, kikohozi sugu wiki 2, athma, pumu ni mwezi mmoja. Unapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa. Unakuta mtu anakupigia simu akichuchumaa, anashindwa, akichuchumaa kuinuka hawezi, ama hawezi hata kuchuchumaa. Uti kwenye magoti umeisha, uric acid iko juu, viungo, maungio, uti wa mgongo unauma. Unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 2 mpaka 3 unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini hatua ya kwanza na ya pili. Tunazo dawa kwa ajili ya kutibu kansa hatua ya kwanza na ya pili. Nikukumbushe tu kwamba kwa wale wanaoteswa na matatizo ya kiroho, kwa mfano unaona maisha yako yameharibiwa, ulikuwa Mungu amekubariki, kila kitu kimeharibika, biashara zimeharibika, umefilisika, ulikuwa na makampuni, una familia yako, ndoa yako, watoto wako vimesambaratika. Wakati mwingine watoto wako wanaharibika, watoto ni watu wa kuombea sana, na una kesi mbalimbali. Kesi zinakusumbua, zinakusonga, umefanya hivi na hivi na hivi, imeshindikana. Tunasoma dua pia kwa ajili ya watu wenye makampuni, mashule. Hata ukiniita nije nisomee pale dua na kusomea kwa muda wa siku 7 mpaka 9, maximum huwa ni siku 9. Utaanza kuona tu matokeo, kila kitu kinaanza kufunguka. Tunasoma dua mbalimbali kwa matatizo haya ya kiroho niliyoyataja. Tunatumia dua za novena. Hizi ni dua za Kikatoliki. Nina kitabu hapa kimeandikwa Sala Novena mbalimbali, kinapatikana bookshop zote za Roman Catholic ama maduka makubwa ya vitabu. Ukikinunua tafuta mtawa yeyote akufundishe jinsi ya kuvisoma. Mimi nimejifunza kwa zaidi ya miaka 6, kwa ninazifahamu vizuri na kusomea dua ya novena kwa muda wa siku 9. Lakini pia usiogope, sio lazima uje Mwanza. Ni pia huwa ninasafiri sana sana sana, naenda mikoa mbalimbali. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kukaa na kunitazama. Usahau kulike, kushare. Wengi wanaogopa kushare shuhuda zao, lakini napokea message katika WhatsApp, message nyingi sana. Nashukuru sana kwa kufanyia vitendo video ninazowafundisha. Asante sana. Karibu kwa video nyingine tena.